Walioapishwa ni Meja Jenerali mstaafu Gaudens Salim Milanzi anayekuwa balozi wa Tanzania Pretoria, Afrika Kusini, Dr. Modestus Francis Kipilimba anayekuwa balozi wa Tanzania Windhoek, Namibia, Profesa Emmanuel David Mwaluko Mbena anayekuwa balozi wa Tanzania Harare, Zimbabwe, na Dr. Benson Alfred Bana anayekuwa balozi wa Tanzania Abuja, Nigeria. Akizungumza mara baada ya kuapisha mabalozi hao, Mheshimiwa Rais Magufuli amewataka kuripoti katika vituo waliopangiwa ndani ya wiki 2 kuanzia sasa, na amewasisitiza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kuzingatia maslahi ya taifa hasa kiuchumi na kuwawezesha Watanzania kupata ajira katika fursa zilizopo katika nchi hizo.
Na mnafahamu mikakati ambayo tulionayo sisi ndani ya SADC katika kujenga maendeleo na uchumi wa kisasa. Kasimamieni uchumi, kasimamieni taifa, kahakikisheni mnatengeneza employment ya Watanzania katika nchi mnazoziwakilisha. Ninajua mkienda kusimama vizuri, mtakwenda kufanya mazuri. Nigeria hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawatakia mafanikio mema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mungu ndio kila kitu, na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amewataka mabalozi hao kuitangaza vyema Tanzania ambayo kwa sasa inapiga hatua kubwa katika maeneo mengi.
Awamu ya tano katika uhusiano wa kimataifa imeweka umuhimu mkubwa sana katika uhusiano na nchi za bara la Afrika. Nanyi mnakwenda katika nchi tatu ambazo Mheshimiwa Rais mwaka jana alizitembelea na kuna mambo ambayo amekubaliana na marais wa nchi hizo mnazokwenda. Meja Jenerali Milanzi katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya wakati wa ziara yake kule, pamoja na mengi mengine, ni kuhusu swala la ufundishwaji wa lugha ya Kiswahili ambao tayari Afrika ya Kusini wamekwisha tangaza na wanaanza.
Hafla ya kuapishwa kwa mabalozi hao imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.